Bwana Arusha kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid, mambo sio mambo. Walichokuwa nakitarajia Fountain Gate kimekwenda tofauti na matarajio yao, lakini tutakuja kulizungumzia hilo. Nataka tugusie tuliona nyama pale zinaliwa na nini, wameliwa sana ng'ombe jana Arusha, sio ni ng'ombe, sio ni mbuzi na vitu kama hivyo. Nadhani uliliona lile tukio. Mimi nikasema ngoja kwanza nikuulize. Haya matukio tumekuwa tukiona yamefanyika mitaa Twiga na Jangwani, lakini Mandala ndugu yako shabiki maarufu na yeye wa klabu ya Simba akaongea pale akasema kabisa kwamba nyinyi mnasemaga mnakula supu na nini, sasa angalieni sisi vitu ambavyo tunakula, nyinyi mnakulaga supu na giwa finyango. Jana watu wamejipakulia sana minyama. Yaani mnyama na pointi yangu ya msingi ni hivi. Simba amekuja kukuonyesha namna nyama zinavoliwa. Ndio pointi yangu mimi, achana naye mengine. Simba amekuja kukuonyesha namna nyama zinavoliwa. Wewe pale Jangwani si unapewa kibakuli na vipande viwili vya nyama. Wao wamekuja kukuonyesha mtu mmoja namna ambavyo anapewa ule upaja mzima.
Kwanza nashukuru kwamba kwanza umeniambia neno huyu Mandala. Mandala ni mshamba.
Ndugu yako
Ni ndugu yangu, ndio maana nikakwambia mshamba, si ndio ndugu yangu namjua. Kwa sababu huwezi kusema unakula nyama aliyakuwa sisi tushakula hizo nyama tukiwa katika ndoa, hata ndoa.
Yeye alikuonyesha kabisa sufuria la kwake.
Ngoja nikwambie, aangalie clip zetu sisi tunakula nyama huko huko Arusha, lakini ikiwa katika shughuli ya Ally Kamwe tuko tunakula nyama, tumebeba mbuzi upaja mzima peke yako, mimi nikiwa na Health, nikiwa na Ali, nikiwa na wengine wengine, ni katika shughuli. Lakini nyama walizokula jana Simba ni nyama za kafara. Ni siku ya jana ni siku ya Jumanne.
Hiki ndo nikasema mimi nisiondoke hapa bila kukijua. Hapa ndo nakusikiza kwa umakini sana.
Yes, jana ni Jumanne. Katika Jumanne ni kafara lazima ichinjwe. Na bahati nzuri Simba imewakutia Jumanne kule katika kuchinja, wakasema tukichinja mbuzi wanne, wanachinjaga mbuzi wanne. Wakasema tukichinja mbuzi wanne bila kula hapa kina Mavara na Mandala watu wa kuongea ongea ovyo, wakachinja na kondoo. Kondoo watatu, inatakiwa wanyama wafike 7. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni 7 kati ya mbuzi wanne na kondoo watatu, ili kuweka kafara zao ziwe nzuri, kwa sababu pia ule uwanja haujapigwa kafara za Simba siku nyingi, ule uwanja wa Dodoma. Kwa hiyo nadhani Shamri Abedi.
uwanja wa Shamri Abedi.
Nadhani kuanzia pale ule uwanja kwanza ndani ya wiki inayokuja Simba lazima watafungiwa, kwa sababu vichwa kama 7 vimefukiwa pale katika ule uwanja. Umeona, ili Simba apate matokeo ya back to back, kwa sababu washaona mechi ya kwanza TRA ngumu, mechi ya pili wamecheza mpatai mpatai mpaka kipindi watu wanaingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, wanaenda kuzungumza madawa kibao na nini na nini, mambo mengi yamefanyika, ndio anapiga zile goli zile.
Ya Dodoma, kipindi cha kwanza Dodoma anaongoza yeye.
Mwalimu anakabwa na watu wanne lakini anapita. Umeona? Lakini kwamba zile mechi za Simba ni ngumu, na ile nyama alizokula yule bwana Mandala kama hajajitia kidole atapike. Mandala atapata shida sana.
Zile nyama zinahusiana nini na mechi yao na Fountain Gate?
Zile ni kafara, lazima uchinje kafara ili mradi mechi ziende vizuri. Kwa hiyo nadhani kwamba Fountain Gate leo atakuwa mzito sana.
Yaani kwa point yangu, swali langu mimi ni hivi kwamba kwenye jicho la nyama mtu ataona ni sherehe kama sherehe.
Ni sherehe kama ni sherehe nyingine, lakini zile ni vitu vya utamaduni, vitu vya ushirikina vimewekwa pale ili watu kidogo ili ni maepe maepe, mtoto akilia mlete. Yaani vile vinafanyika vile vitu usiku, lakini kwa mchana vimefunuliwa ni kwa ajili ya kufanya ibada yao ndogo ya kiibilisi. Nadhani kwamba zile nyama, aliyekula nyama leo, kama una simu aliyekula nyama leo mpigie. Kaja kwambia tumbo langu linanisumbua, nimeenda chooni mara kadhaa. Mpigie mtu yoyote, mwambie bwana vipi, atakwambia nyama bwana nini, nimeenda chooni. Kwa sababu zile vitu ni vya kafara brother. Na siku yenyewe ni ile imeendana na ya Jumanne, alafu leo Jumatano anacheza mchezo. Wewe uone kuna vitu vinaendelea hapo? Wewe bado hujashtuka tu hapo. Hivyo vitu ni vya kafara, na hivyo vitu vya kafara vinafanya mtu yani ajione kama anakula nyama halisi.
Kwa hiyo sio nyama choma kama nyama choma zingine.
Mbuzi kachinjwa pa pa damu mwa pa pa damu mwa, zimiminikwa kwenye kimiminika fulani, afu zinaenda kumwagwa sehemu, na vile vichwa vinafukiwa katika uwanja wa mpira. Ule uwanja ndio nimekuambia ndani ya wiki hii Simba anapigwa faini, kwa sababu vile vichwa vyote vimeenda kufikiwa pale ili Simba apate matokeo. Kumbe hujui kafara eh? Hujai kusikia neno kafara?
Mimi ulivyozungumza ndio maana nikasema ngoja nikusikilize vizuri, kwa sababu mfano haya matukio, mfano unasema ya kishirikina, mfano ni vitu ambavyo huwezi kuvipinga kwa sababu katika Qurani tunaambiwa hata mtume alilogwa, lakini kidunia uchawi upo, huwezi kupinga. Kwa hiyo ni sio kitu cha kunini, lakini kuna namna unaweza ukatazama kwenye engo, na sisi tunasema vilabu vyetu ni utamaduni. Sasa mimi nikasema ngoja nikuulize, kwa sababu nimesikia unasema sio nyama tu kama nyama za kawaida.
Vipo hivyo vitu, na sio katika Qur'ani tu, hata Biblia imetaja mara nyingi sana uchawi. Na sehemu vitabu vyote vimetaja uchawi.
Kwa mimi nikasema nikuulize kwa sababu umesema sio nyama kama nyama za kawaida.
Ni nyama ambazo wewe unaona ni mbuzi, amechinjwa mbuzi, lakini ule mbuzi wa kafara. Sijui umenipata, yule ni mbuzi kachinjwa pep. Ila wewe hata ukila mfupa unaambiwa usivunje mfupa, mfupa weka pale, damu zinawekwa pale. Wewe kula nyama yako tu unayoitaka, lakini kuna vitu vinapakwa pale na vile vichwa vya mbuzi. Na si amechinjwa mbuzi? Hebu tuoneshe Mandala picha ambaye anakula kile kichwa cha mbuzi. Vile vichwa hawezi kula. Vichwa vinachukuliwa, kwato zinachukuliwa, vinaenda kufukiwa uwanjani, matokeo yake uwanja ule pale Hamna vichwa, hamna mtu anaweza kula vichwa sababu vichwa vinatakiwa vile, brother.
Hamna vichwa pale.
Vichwa vinatakiwa, hawezi kumwachia Mandala ale vichwa. Unaona pasi milioni sijui aachiwe ale kichwa we! Au aachiwe kichwa Mziwanda ale kichwa we! Wapi? Vile vichwa vinatakiwa. Ndio maana vikachinjwa vimnyama ba. Na leo matokeo yako hapo. Ndio maana kuna watu wenye akili pale jana hawajakuwepo.
Kama nani hayupo?
Mchungaji hawezi kuwepo pale.
Mchungaji wa Simba.
Huwezi kumuona matukio kama yale. Kwa sababu mchungaji anaweza akainyima Simba ushindi. Sababu yeye anaomba, hataki mapepo. Sasa vikichanganyika pale vitu vinakuwaje? Ndio maana wanamfukuza katika mambo ya kafara, wanamfukuza. Ndio maana mtu kama mchungaji unaweza ukamwona katika sehemu ya kumuombea Hans Poppe makaburini kule, anaomba Mungu tusaidie Hans Poppe, na nini na nini na nini, anaomba pale.
Nilimuona.
Ehe, lakini katika sehemu za kafara zile hawepo, anaogopa yeye mwenyewe. Kwanza mwenyewe anasema mimi ushirikina si. Sababu ukiongea na mchungaji au ukitembea naye neno shiriki alipendi.
Mchungaji wa Simba.
Kwa hiyo pale hawezi kuwepo. Hata Mnandi hawezi kuwepo sababu Mnandi naye kasoma dini kidogo.
Nasikia anafungua kanisa mchungaji wa Simba.
Anafungua kanisa, na mimi niliona kanisa lake. Paa moja ukikaa unaloa. Yaani anafungua kanisa afu maskini.
Harakati si ndo zimeanza lakini mwanzo.
Apate wapi? Kuna mtu aliyemchangia basi. Yule jamaa kanisa lake limeko paa moja. Viti sijui havizidi 10. Kwake matope, hata simenti hamna. Mvua ikija imekaloa.
Atafanikiwa. Bwana, ngoja nimalize na hili swali langu hapa. Niliona interview ya Mikoi Kisugu na mimi nilizungumza naye. Yeye tuhuma zake anasema ndani ya Simba kuna makundi ambayo mwisho wa siku yana bosi wao yale makundi, na bosi wao yeye Kisugu anamjua, na bosi wa hayo makundi atakuja kuwataja. Hao watu sitaki mimi kuwasema hapa kwenye mic, lakini ni jamaa zako. Lakini yeye Kisugu alivyosema ni kwamba wanaendesha kampeni wakati Simba inapambana ichukue ubingwa kwa imekosa miaka 4 inapambana ichukue ubingwa msimu huu, wao wanaendesha kampeni za uchaguzi na nini. Kisugu aliongea vitu vingi pale, akawaambia wana Simba wawe azari nao watu na nini na vitu kama hivyo. Mimi nikasema ngoja, kwa sababu tena hili swala nitakuuliza jamaa zako, kwa nini kikaa msishauriane tuna mashabiki wenzenu kwamba bwana kuweni njia moja, muende kwenye lengo moja kama ambavyo mnaona wenzenu sasa hivi wanatoka. Yaani kwa nini unaona kuna makundi ndani ya Simba? Mimi ndio swali langu.
Unajua ni ndani ya Simba, bosi wa Simba ni mashabiki. Ndio bosi. Yaani ukichukua mashabiki wao ndio bosi, wale waliokuwepo pale ni wafanyakazi ambapo wanaagizwa na hawa mabosi wao, yani kwamba ndio mashabiki. Lakini Mikoi Kisugu kusema kwamba kuna makundi, makundi ndio yapo, lakini alikuwa haipaswi yeye aseme hadharani.
Simba kuna makundi.
Makundi yapo Ya ndani ya Simba yapo.
Ndani ya Simba.
Na makundi sio wakishikana mabosi, ina maana mashabiki wakishikana wale wa juu au mabosi wao mashabiki watakuwa hawana makundi. Umeona? Sasa ni afadhali yule mtu ambaye anaongea kama hao ulikuwa unasema hutaki kuwataja kwenye mic, walikuwa wameongea katika vipaza na kutoa nyongo zao, kuliko huyu mtu ambaye yeye anakuwepo kama vile anafunika anafunua anafunika anafunua, yani vitu vyake yeye kama Upande mwema upande mnafiki.
Yeye amesema muda ukifika atasema.
Kama muda umefika ni huu, aseme kwamba mtu fulani anafanya hivi, mtu fulani anafanya hivi, ili huyo mtu naye apate kumjibu. Kwa sababu unaposema nitasema, alafu huyu mtu kimpa maiki anasema mimi hata hajanitaja mimi, ndio maana siwezi kusema. Lakini mimi nikisema kwamba Rashidi amesema hivi, wewe ni rahisi kujitetea. Ama akimsema kwamba Mnandi kasema hivi, Mnandi ni rahisi yeye kujitetea kwamba nimesema mimi sasa, mimi ningoja nizungumze katika engo hii, lakini anasema hajamsema mtu, atakuja kusema, aseme, asitoe taharuki kwa watu wengine kwamba yeye ni mshabiki na huyo naye anayemsema ni mshabiki. Basi mashabiki wote wa Simba waitwe pamoja ili wakae wazimalize hizi tofauti, kwa sababu mwisho wa siku kwamba unapokosea mashabiki mpira unazidi kudidimia. Ndio maana mpira huu ni wa mashabiki, sio wa watu wengine. Huwezi kukuta mpira wa Husna Sajenti msanii ukafananisha labda mpira na mwenye mpira labda mchungaji ndio mwenye mpira wake, ama Silver Official Mume mwenye mpira wake. Kwa hiyo kama kuna tofauti basi watu wakae wayazungumze ili mpira wetu uende mbele. Mpira kama chini kabisa huku kuna vurugika chini kabisa, ambapo ni mashabiki wale wapiga kura wenyewe unawavuruga, ina maana mpira mzima unaenda kuvurugika. Kwa hiyo mimi naomba watu wa chini wakae pamoja ili waende mbele. Yanga Simba imara ndio inakuja kujenga Yanga imara. Simba ikiwa mbovu, Yanga inakuja kujenga Yanga mbovu.
Ushauri mzuri sana. Ngoja tumalizie hili bwana. Bwana, huu moto wa Simba ambao unauona, moto wa Simba ambao unauona, nazungumzia fomu walionayo kwa sasa hivi kwenye ligi. Unaiona kweli nafasi ya Yanga kuwa bingwa? Mimi nataka tuzungumze kiuhalisia kabisa, kwa sababu wao wamedhamiria misimu minne wamekosa kombe, hawatakubali msimu huu.
Unajua moto wa Simba usemwi kwa maneno. Yanga ujue mpira unakuchukua ni alama, eh? Yaani kwamba hata ukiwa na moto vipi mwenzako akikuzidi alama ndio bingwa, eh? Yanga sasa hivi amemzidi Simba takriban points 8 kama na kipolo kimoja ambacho Simba hajacheza. Yaani ni 8 ili ashinde Simba ili ziwe.
Tutoe kipolo walingane michezo na baki pointi 5. Tuongelee hizo 5.
Sasa ukishalingana michezo umeshinda au umefungwa? Unaweza mkalingana michezo lakini ukawa umefungwa umetoa suluhu. Unakuwa bado mwenzio yuko juu.
Haya, tufanye ameshinda.
Anakuwa na pointi 5 ambazo Yanga ameweka mbele pale. Yanga sasa inabidi apoteze tena pointi 5. Labda Simba amfunge tena Yanga, labda Azam amfunge tena Yanga, hapo Simba anakupo yuko juu na yeye bila kupoteza, lakini kwamba yeye ataporuhusu kupoteza, Simba kinachomgharimu kwamba Yanga anapoteza na yeye anapoteza. Kwa hiyo hicho kinamgharimu. Ilikuwa pointi 5 ikabaki pointi 1, zimerudi tena 5 zile zile. Ina maana huyu Yanga pia ni mkubwa ambaye anajua kucheza mechi. Kwa hiyo unaposema kwamba huyu ameteleza ambaye ndio amechukua ligi mara 4, ana njia zake za kuchukua ligi, anajua jinsi control ya ligi, mzoefu wa ligi. Kwa hiyo unapomwacha mtu kama huyu mara kwanza ameteleza, unataka kumpata, umeteleza wewe tena, anakuwa na yeye pia akuachi. Kwa sababu Yanga sasa hivi jinsi alivyoteleza, wanakaa kwamba wapi tunateleza. Hii wanakutegemea wewe na yeye labda utatupita, unaye unateleza. Mwenzio anazidi kujipanga.
Yanga imeamka.
Yanga anasema imeamka kwa sababu nimeangalia michezo miwili ya ligi pale Okello na Mudathiri na Pacome ni kama moto wa kuotea mbali. Yanga ni balaa brother. Yanga anachukua tena kombe kwa sababu mpinzani ambaye tunasema atachukua kombe, unakuta Azam kachukua mara, kapoteza, katoa suluhu mara 10 huko mfululizo. Simu, unakuta Simba amepoteza mechi, amefungwa, amesuluhu, tumemzidi point 5.
Kuna hizo pointi 5 ambazo Simba wamemzidi, mimi nataka nimalizie hivi. Nikiwasikiza mashabiki wote wa Simba, wao wanachokisema ni kwamba wana mchezo na wewe Yanga, Simba wana mchezo na Yanga, lakini Yanga huyo ana mchezo na Azam. Hapa ndipo ambapo Simba wanaamini kuna hii michezo miwili, mchezo wa Simba na Yanga, mchezo wa Yanga na Azam. Hapa ndiko kuna papa matumaini ya wao Simba kuwa mabingwa.
Azam mwenyewe anakuwa anakuja maji moto maji baridi. Unaweza kukuta siku ya mechi ya Yanga kapigwa goli 2 hata half time bado. Usimtegemee sana Yanga. Unajua unapocheza mechi jitegemee wewe. Yaani kwamba wewe ndio muadhibu ambaye unashindana naye.
Basi tuanze na huyo mnyama kwa sababu ndo utaanza naye mwezi ujao.
Mechi zote za Yanga anachukua kombe miaka yote minne, anayempa kombe ni Simba mwenyewe. Unakuta takriban anampa pointi 4 ama 6.
Tumuongelee basi Simba ambaye ndio mchezo wake kabla ya Azam unacheza naye yeye Simba. Moto wake huu unavyoona timu yao ilivyo kwenye form kwa sasa.
Simba hata ikiwa kwenye fomu miaka hiyo,
Kwanza ngoja, Simba si iko kwenye form?
mimi siwezi kusema ipo kwenye fomu ambapo nimeizidi alama na hajanifunga. Kwa sababu kama yupo kwenye fomu namwangalia, Simba ni maji moto maji baridi. Alikuwa kwenye fomu anashuka, anakuwa kwenye fomu anashuka. Kwa hiyo hayupo moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta mtu kama wewe anakuwa hakusumbui. Unaweza kuta leo ameamka vibaya unatandika. Leo akiamka vizuri una hivyo na suluhu. Kama sisi tulikuwa tupo kwenye fomu Zanzibar, tulikuwa tupigwa hata goli 4. Mechi inaanza tu Simba alikopo yuko kwenye fomu ndikopo amekosa magoli mengi.
Wanauangalia sasa mchezo wenu wa mwezi wa 5 tarehe ngapi?
Mwezi wa 5 Yanga atakuwa wako vizuri, hata kina Depo atakuwa wako vizuri, Dube ndo anaimarika, inakuja kwa Pacome yupo, inaweza kaja kawa hatari zaidi kwao. Okello ndo anazidi kuimarika, inaweza kawa hatari zaidi. Simba anaweza akapoteza mechi hiyo tena kwa goli nyingi sana. Nakushukuru sana.